Oh yes, it is the beauty of day. Karibu sana kwenye Entertainment Zone niweze kukujuza mambo kadha wa kadha kuhusiana na habari za burudani kutoka hapa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, mimi ni Anicet Seduka. Oh yes, kwenye stori za burudani ninayo stori kubwa sana ambayo kwa hivi sasa imekuwa ni gumzo hapa Tanzania. Hii inawahusu mastaa wawili ambao wapo kwenye game kwa muda hivi sasa. Star mmoja huyu ni mwigizaji mkongwe mwanadada ambaye aliwahi pia kuwa Miss Tanzania mwaka 2006, lakini bila kusahau mwanamuziki ama msanii wa Bongo Flava Whozu. Kwa hivi sasa wamekuwa wakitikisa mitandao ya kijamii baada ya wawili hawa kuingia kwenye mahusiano ama kuzama kwenye mahaba mazito, kitu ambacho kimewafanya watu kuwa na attention kubwa ya kuwafuatilia wao ni kitu gani ambacho wanakifanya. Hii imekuwa ni kapo bora sana kwa mwaka huu wa 2022 kutoka kwa mastaa hawa wa hapa Bongo, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana Madam Wema Sepetu amekuwa nje kabisa ya mahusiano, na hata kama alikuwa kwenye mahusiano basi hakuwa ameweza kuweka mahusiano yake wazi, lakini kwa hivi sasa nadhani moyo wake umefika sehemu ambapo yeye alikuwa anahitaji kufika, na hivi sasa tunaona mahusiano yako wazi kabisa, wakionyesha mbele ya umma, mbele ya Watanzania namna gani wao wanapendana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho kinaendelea kwenye mahusiano haya kati ya Whozu pamoja na Wema, ni namna ambavyo picha zao wamekuwa wakipost na nini, wamekuwa wakipostiana, kila mmoja amekuwa akimposti mwenzake kwa wakati wake na kwa nafasi yake vile vile, na kumekuwa na comment za hapa na pale, makopa kopa ambayo yamekuwa yakiambatana na hizo picha. Sasa siku hii ya leo mitandao kidogo kama ime break, yani kama wametrend na kuishika mtandao baada ya kuposti picha. Huyu ni mwanadada Wema Sepetu aliposti picha hii wakiwa wamekaa kwenye swimming pool na kwenye pozi fulani la mahaba sana, alafu akasema "Allow me to say good night like this", akaweka emoji ya kucheka alafu kama na vikopakopa, akasema "My true happiness chibaba wangu", akamtagi hapo Whozu, you know what I'm saying. Alafu alikuja kwenye comment Gigy Money akasema "I my wifi ndio tunaoelewa, ndio tunaoelewa." Alafu Whozu alikuja kwenye uwanja comment na akacomment akasema 2023, kisha akaweka alama ya pete na emoji ya mtu akiwa amevaa shera, alafu akasema wifi. E bana, mstari huu umeweza kuleta maana kubwa sana kwa watu. Maana yake nini? Whozu anamaanisha mwaka 2023 huenda akamuoa mwanadada Wema Sepetu na kuwa mke wake, kwa sababu amesema 2023 ndoa, alafu pia ndiye atakuwa mke wake. Je, kuna ukweli wowote juu ya hili? Nini maoni yako? Acha comment, au sio? Alafu tuone nini ambacho kitatokea mwaka 2023. Bado takriban miezi miwili kama sio mitatu kuweza kumaliza mwaka huu. Itakuwa mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Mimi na wewe tunabudi kuendelea kusubiria nini ambacho kitatokea, au sio? Hii ni Entertainment Zone, usisahau kusubscribe.